Yes, ni aje mtazamaji wa BinaTv pale pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile infotainment kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. E bana, leo kama unavyotazama hapa video picha leo bwana, upande wa Kings Music kulikuwa kunanuka kinoma noma, na leo ilikuwa inatambulishwa rasmi ile album ama EP ya msanii kutoka kupitia lebo ya Kings Music, inamzungumzia Tommy Flavour. Sasa leo ndo alikuwa anaitambulisha rasmi kabisa, na tunaifahamu hii album tayari imeshaachiwa kupitia digital platform, nazungumzia YouTube, digital platform zote ambazo Tommy Flavour anatumia kwa ajili ya kuuza mziki wake. Sasa jambo kubwa ambalo limejitokeza ni kuhusiana na ili la Mwijaku ambaye anaonekana akiwa anapokea wasanii kupitia ile eneo la tukio hapa ambapo shughuli nzima iliweza kufanyika. Sasa jambo kubwa ni Mwijaku kutusanua kuhusiana na huu mjengo ambao unautazama sasa hivi hapa kupitia BinaTv kwamba ni mjengo wa Alikiba ambao unapatikana maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Wengi tunafahamu kuhusiana na mjengo wa Alikiba ambao anaishi wa kule Tabata Sanene. Sasa wengi ule ndio mjengo ambao tunafahamu. Lakini inapokuja suala la mjengo Mikocheni, leo Mwijaku bwana ameamua kutuibia siri kwamba Alikiba ana bonge moja la mjengo Mikocheni. Kama unavyolitazama bwana, ni mjengo wa kwenda kabisa, means kwamba Alikiba kupitia kipato cha mziki bwana, kwa namna moja ama nyingine kimeweza kumfaidisha. Lakini kama ulikuwa unatamani kufahamu mjengo umekosti shilingi ngapi, yani Alikiba ni how much ametumia kwa ajili ya kutengeneza mjengo, Mwijaku ametusanua kwamba ni bilioni 1.3 hivi na something ndio pesa pekee ambayo imetumika kwa ajili ya kukamilisha mjengo kama huu hapa katika muonekano ambao unautazama. E bana, bilioni 3 sio bilioni 1 sio kitu cha mchezo. Hapa tunazungumzia milioni 1000 na milioni 300. So ni pesa mingi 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 sana ambazo zimejitokeza. Kama unavyotazama hapo ni Abdu Kiba mdogo wake na Alikiba. Tunafahamu leo ilikuwa ni uzinduzi rasmi wa album MIP ya Tommy Flavour. Lakini ukiachilia mbali kwa Alikiba na pia Marioo naye alikuwepo. Huyu hapa unamtazama kupitia BinaTv, huyu Marioo naye pia alikuwepo kupitia BinaTv. Sasa Marioo bwana, wakati anapokewa na Mwijaku, kuna maneno ambayo Mwijaku alizungumza kwamba Marioo ndo moja kati ya star ambaye anamiliki demu mkali kuliko msanii yoyote Afrika Mashariki. Tunafahamu Diamond Platnumz yupo na Zuchu, lakini tunafahamu Rayvanny Vanny Boy yuko na Faivan. So Harmonize naye pia yuko katika mahusiano. Lakini ninapokuja suala la kumiliki bebe kali ama demu mkali, Mwijaku anatusanua kwamba Marioo ndo celebrity pekee ambaye anamiliki demu mkali. Sasa demu mwenyewe nani? Demu mwenyewe ni Paula. Paula wote tunamfahamu, ni mtoto wa Kajala Frida. Sasa hapa Marioo bwana, Mwijaku anatusanua kwamba huyu hapa ni Marioo akiingia hapa, hii ni crown ya man. Sasa hapa Mwijaku ndo anakwenda kumpokea hapa Marioo na kutema cheche kwa maneno ambayo ameyazungumza. Tunafahamu kwa siku za hivi karibuni bwana Marioo amekuwa na combination nzuri sana, yani ushikaji wa karibu na washikaji kutoka Kings Music, namzungumzia Alikiba, lakini pia na wasanii ambao wanamilikiwa na Alikiba. Na hii itajidhihirisha kutokana wameshakutana kupitia joint tatu, Marioo na Alikiba. Nazungumzia I Miss You ambayo inapatikana kupitia album ya The Kid You Know ya kwake Marioo, lakini pia amekutana kupitia mkwaju wa sumu ya Alikiba ambayo inasumbua kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Na good news ni kwamba sasa hivi kuna Love is Good ya kwake Marioo ambayo kamshirikisha Alikiba ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mwanangu, mambo vipi?
Poa poa, namshukuru Mungu, mambo yanasonga kabisa.
Safi kabisa. Wanasema kazi ya uchawa ni kazi moja ngumu sana. Wewe unazungumziaje?
Inaweza kuwa kweli kabisa anachokisema huyo mtu ambaye alikuwa anasema hivyo, ulivyomsikia akasema kuwa uchawi ni kazi ngumu, inaweza kuwa ni kweli kabisa.
Okay, sawa. Sasa mwanangu, hapa tunamuona Mwijaku bwana akiwa na vibe la kutosha sana, si unanielewa? Lakini hapa Mwijaku bwana akionekana anasifia sana mtu kama Marioo. Lakini sasa nimesoma kupitia comment za walimwengu anasema kwamba Mwijaku kama kuna namna moja anajizalilisha kwa sababu linapokuja suala la Marioo, Marioo ni kama mwanaye wa mwisho hivi. Lakini anavyomsifia ni like kama amekutana na mtu fulani vijanti, wakati Marioo ndo anatakiwa ampe respect ya kutosha Mwijaku. Kwa unazungumziaje kuhusiana na hili?
Kwa upande wa Mwijaku, si unajua ndio upande wake wa kupatia chakula maisha yaende.
Kwa kuzungumzia Mwijaku tunajua kabisa ni chawa kabisa. Kwa hiyo vitu kama hivi kawaida kwa Mwijaku.
Lakini uchawi ukipitiliza sometimes unakuwa majanga ujue.
Nadhani inaweza kuwa shida kwa sababu tunajua Mwijaku ana familia, watoto wanamuona. Sijajua inakuwaje mpaka anaendeshaje familia yake kwa vitu ambavyo anavifanya kama unavyoona hapo, vibe kama lote. Sijajua kwa anatoa sifa nyingi kama hivyo kusema kuwa Paula ndo anamiliki mtoto mkali zaidi. Uongo mtupu.
Kwani Paula sio mtoto mkali? Mbona kama Paula anasema kwamba Paula ndo bebe kali, yani katika ama celebrity Paula ni kama vile ameshika ile nyota ya Wema Sepetu.
Kawaida sana, Paula ni mwanamke wa kawaida sana. Kuna wanampamba sana, wanampa vitu ambavyo hana kwa sababu tunamjua kuna watu wakali kinoma, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, kwa sababu wana jina haonekani.
Wanampamba sana. Ametembea na A-list ya mastaa wote kwa sababu inaaminika Diamond amepita pale, inaaminika Rayvanny kapita, Harmonize this time uko kwa Marioo.
Haimaanishi kuwa Diamond akitembea na mwanamke ni mzuri. Haimaanishi kuwa Harmonize akitembea na mwanamke ni mzuri. Wengine ndio hivyo tu, jina linawabeba, maisha yanaendelea.
E bana, wengine ndio hivyo tu, jina linabeba, lakini pia maisha mengine yanaendelea. Huyu hapo Mwijaku, chawa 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 ndio majina ambayo yanatumiwa sana na watu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, na hapa akiwa na vibe la kutosha sana, kwa sababu hapa amempokea Mfalme Alikiba na moja kati ya vitu ambavyo vinajionyesha kwa Mwijaku bwana, Mwijaku ni mtu ambaye anaonekana anamkubali sana Alikiba. Lakini kuna watu wanakuambia kwamba Mwijaku bwana sio mtu wa kumwamini sana, kwa sababu Mwijaku linapokuja suala la kubadilika na kuwa kama kambare, yani muda wote anabadilika badilika kama kinyonga. E bana, ngoja nikasome na comment kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja kucomment kuhusiana na ile hapa ambalo Mwijaku anaonekana hapa akiwa anaitumia vizuri, lakini pia ile kazi yake ya uchaa bwana anaitumia vizuri kabisa. E bana, kuna comment ya Frank Yanga anakwambia, du kaka, shikamoo, wewe ndio kijana mjanja mjanja sana mjini na kazi unafanya, chukua maua yako japo ulinidanganya day one. Lakini kuna comment ya Spina anakwambia jumba kali ila geti la mwaka 47. Lakini kuna comment ya Vanilla anakwambia nyuma ya Mwijaku inaonyesha kabisa hii jinsia ya kiume kasingiziwa. Hizi ni comment za ulimwengu. Lakini kuna comment ya Diana anakwambia unalala umekoloma mdomo wazi kwa hizi eka eka, pole sana kakaangu. Lakini kuna comment ya Stella Ebi anakwambia ila Mwijaku anajua sana kutafuta hela jamani. Lakini kuna comment ya Jiwa Nanga anakwambia una shepu kaka Mwijaku, ungepewa sura ya Mose Iyobo tungesema sio riziki mwenetu. Lakini kuna comment ya Mega Closet anakwambia chawa la Afrika hilo. Lakini kuna comment ya Muhammad Malisa anakwambia dogo siku hizi amekaa kistaa sana. So huyu hapa anamzungumzia Marioo kwamba siku hizi amekaa sana kistaa. Lakini kuna comment ya Ellen anakwambia serikali iingilie kati machawa nao walipe kodi. Bana anakwambia serikali iingilie kati na machawa nao walipe kodi. Vipi, tunakubaliana naye mshikaji? Jamaa aitwa nani huyu? Aitwa ni bidada anaitwa Ellen anakwambia serikali ingilie kati na machawa nao walipe kodi kwa sababu kazi yao inaonekana kama inaingiza kipato kwa asilimia kubwa. Lakini kuna comment ya Matata anakwambia mwanangu tafuta pesa, kazi ya uchawa ngumu sana mwanangu. Lakini kuna comment ya Ilda Mgamba anakwambia Mwija unatingisha balaa. Lakini kuna comment ya Samboi anakwambia da kaka unalala umechoka kinyama, kweli hakuna kazi rahisi duniani. Bana, kuna comment ya Being Me anakwambia mbona unatingisha moja moja. Bana, comment za ulimwengu ni nyingi sana ambazo amekuja comment kuhusiana na hii video ambayo inamuonesha Mwijaku hapa akifanya kazi yake. Unajua kila mtu na kazi yake. Sasa hii ni moja kati ya kazi ya Mwijaku ambayo anaifanya, yani kazi yake bwana ni kuhakikisha kabisa kwa wale ambao anawakubali wanakuwa na enjoy anapokutana nao. That's why unamuona Alikiba hapo kashuka kwenye ndinga baada ya kumuona Mwijaku amejikuta na smile tu. Lakini pia Marioo huyo hapo kwenye crown anayefika hapa Mwijaku anaenda kumpokea, sio unanielewa. Lakini zile sifa mbili tatu, unajua bana binadamu tunapenda kusifiwa. Sasa Mwijaku anatumia hii party kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatengeneza urafiki mzuri kwa ajili ya kutengeneza mitonyo. Bana hapo ni Marioo hapa mchungulia Mwijaku. Bana kwa upande wa pili huku kuna cha mwingine anaitwa Baba Levo. Huyu utamuona zaidi inapokuwa suala la Diamond Platnumz, lakini Linapokuja suala la Alikiba, basi tegemea kumuona Mwijaku akiwa na shine kwenye 1 and 2. Ibana, mimi Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa. Hii hapa inaitwa BinaTv, chimbo moja tu ambayo tunakupa zile story ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii. Na hapa Mario bwana ametinga uzi mpya wa ugenini wa Liverpool. Bonge moja la uzi mwanangu. Team Majogoo, salute kwenu sana. Ibana, mimi ni Jackson Jambele. Ciao.